Leo ni tarehe ya 24 ya mwezi huu wa 5 na mwaka ni wa 2024. Usiku kuamkia tarehe ya leo, Bwana akanionyesha kuhusu habari inayohusu wizi ambao unafanyika ndani ya kanisa na kwa watumishi wa Mungu na watendaji wa kanisa. Naomba mnisikie vizuri. Lakini pia Bwana akanionyesha ubambikiziwaji. Nisikize vizuri. Nikaonyeshwa mimi nikiwa niko na mke wangu, lakini pia nikaonyeshwa kuna bwana mmoja. Huyo bwana kana kwamba ni kama shemeji yangu, na huyo bwana nikaona akawa anakwenda kuiba alafu anapeleka nyumbani kwake, na huyo bwana akawa kana kwamba anatengeneza urafiki au uhusiano na nyumba ambayo mimi naiishi. Huyo bwana kabisa nikamuona akaenda akaiba kitanda, na mimi nikawa nimeshika ni kama kitu ambacho pia kinahusu kitanda, lakini haifanani kitanda. Yule bwana alikuwa ameshika kama lile engeo la kitanda lile, tendegu lile la kitanda lile, akawa kana kwamba amelishika ameiba. Sasa wanamfukuza huko, lakini kwa sababu na mimi nimeshika kitu ambacho kinahusiana na kile kitanda, nikasema hawa watu kwa sababu wamemuona mwizi ameiba kitanda, na huyu mwizi ni kwa lugha ya ndoto ni kama shemeji yangu, hawa watasema na mimi hapa naiba. Kwa hiyo anyway, acha nichukue hichi kifaa nikamishie ndani. Na baada ya hapo nikaona kuna watu wanasababisha mtumishi mmoja wa Mungu wanamchora tattoo ya mkono wa kushoto, na pia nikaona wakamchora na shingoni tattoo. Na huyo mtumishi nikaona kabisa ni kwa kupitia kijana, yaani kijana kuna namna alisababisha huyu mtumishi akaenda akachorwa tattoo. Na kabisa Biblia imesema kwamba msichanjwe kwa chale wala alama. Biblia imekataa. Kwa nikaona kabisa amechorwa kuanzia hapa kuja hivi na huku na mpaka maeneo ya shingoni huku tattoo zimekaa. Alafu Bwana akaniambia, nataka uende ukazungumze, ukawatahadharishe watumishi wa Mungu, lakini pia ukajitenge mbali, na pia ukawaambia watumishi wa Mungu wajitenge mbali na huyu shemeji na huyu ambaye anaiba kitanda. Sasa naomba unisikie vizuri na kwenda kutafsiri. Mke ni kanisa. Biblia imeweka wazi bibi harusi ni kanisa, bwana harusi ni Yesu. Atakuja bwana wa harusi kumchukua bibi harusi, yani ni mke. Kumbuka ile neno lile la bibi harusi ni Kiswahili cha Kenya. Biblia hii pia ambao wametafsiri kwa Kiswahili ni wa Kenya hawa. Kwa hiyo lugha sahihi ya mke wao wanaita bibi. Kwa hiyo bibi ni mke, ni mke. Mke maana yake ni kanisa. Shemeji maana yake ni ndugu wa kanisa. Kwa kama mimi hapa nilipo au sisi watu wa kanisa la Huduma ya Kristo, mashemeji zetu ni makanisa mengineyo, kwa mfano KKT, Catholics, wakina makanisa mengine mengine haya ya TAG, EAGT, Pentecostal, Moravian, Sabata hawa SDA hawa, yani hawa wanakuwa ni shemeji. SDA, makanisa mengine hayo ambayo yako nje ya SDA kwenye ulimwengu wa roho wanakuwa kama ni mashemeji. Lakini kama umeona ni mwanaume, maana yake ni uongozi au kiongozi wa hayo makanisa. Sasa nini maana ya hilo eneo? Ni kweli kabisa kuna makanisa wanaiba, tena wanaiba kwa amani, wanaiba kwa amani. Maana ni mtu ameshika kitanda. Kitanda ni pumziko. Pumziko kwa lugha ya Biblia ni amani. Amani ni kupumzika, ni utulivu. Kwa ni kweli kuna makanisa ambayo Bwana anaambia yanaiba, lakini hawa wanaoiba sasa wanataka na wewe wakuingize, kwamba na wewe yaani wakuweke na wewe uwe ni mmojawapo katika wezi.
Nenda kawaambie. Sasa naomba niko hapa nikuambie. Na jana pia nilizungumza tarehe 23, pia nikazungumza kuhusu habari ya matoleo. Pia nikazungumza, naomba nizungumze uwizi huwa unafanyika wapi? Uwizi huwa unafanyika wapi? Na kwenye maono yale pia nikaona watu wakaanza kwenda chooni, wanakanyaga miguu peku. Nikaona ile hali imekuja. Maana kuna watu ambao wanaiba. Mnisikie vizuri. Biblia imeweka taratibu zote. Taratibu zote kulea watoto, taratibu za wito, taratibu za uteule, taratibu za ibada, taratibu za sadaka, zote, dhabihu, zaka, shukurani, zote taratibu zimewekwa, zote pale zimewekwa. Sasa wanaoiba wanaibaje? Ni kwamba wanakwenda kinyume na utaratibu. Okay, hebu tunisome mstari mmoja hapa, alafu nikuonyeshe uwizi ambao watumishi wa Mungu wanafanyiwa, wanaibiwa na watumishi wa Mungu wanaoiba. Nikuonyeshe hapa. Mfano nasoma Kumbukumbu la Torati 14 mstari wa 22. Sikiliza hapa. Huyu ni Musa anaambia wanafunzi wake, usiache kutoa zaka ya fungu la 10 katika maengeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka, nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua apakalishe jina lake, zaka ya mafuta na nafaka zako na divai yako na mafuta yako, mzaliwa wako wa kwanza wa makundi yote ya ng'ombe ya kondoo, ili upate kujifunza kumcha Mungu Mungu wako daima. Hapa ni Musa amewawekea watu, au ni Mungu anamwambia Musa awaambie watu kwamba wasiache kutoa zaka, zaka watoe pamoja na wazaliwa wa kwanza. Wawatoe wapi? Wapi? Mahali ambako Bwana amepachagua apakalishe jina lake. Kwa hiyo utaratibu wa utoaji zaka lazima uzingatie eneo. Yaani mimi hapa nilipo nina zaka yangu, sitoi tu ninapotaka mimi. Natoa ambako Bwana ameniambia nikatoe, apakalishe jina lake. Ukienda kwenye historia ya Abrahamu, Abrahamu akaweka nadhiri ya utoaji wa zaka. Ndio maana zaka ni nadhiri. Yaani asili ya sadaka ya zaka ni nadhiri. Abrahamu anaweka nadhiri, nikienda nikafanikiwa kumkomboa ndugu yangu Lutu, nitakuja nitoe sehemu ya 10 kwa mfalme Melkizedeki, atoe pale. Anaweka nadhiri. Na yule mfalme alikuwa ni kuhani na mfalme, alikuwa ni kuhani na mfalme Melkizedeki. Yeye alikuwa ni mfalme, yani kiongozi wa taifa au wa nchi, lakini pia ni mkuu wa dini, yani ni kuhani. Kwa hiyo akaweka nadhiri yake, akaenda kweli akafanikiwa, na akaja akatoa kwa Melkizedeki, akatoa kwa mtu. Huyo mtu ni Mungu alimwambia, Abrahamu, na Abrahamu akasema nikienda nikishinda vita nikamkomboa huyu mtu, natoa kwenye madhabahu hii. Maana yake pale ambako unafunguliwa, pale ambako ndio umeombewa katika uchumi alafu ukapokea, ndio mahali ambako unatakiwa utoe zaka yako pale. Kama umeombewa huduma ya Kristo hapa katika uchumi ukapona huduma ya Kristo, maana yake zaka yako unatakiwa utoe huduma ya Kristo. Ukitoa sehemu nyingine umeibia hiyo madhabahu. Mafundisho ya zaka nyinyi huwa hamyapendi, na ndio maana huwa hamfunguliwi. Ndio maana pia Wakristo mmezidi kuwa masikini, maana hamtaki utoaji. Kwa Bwana anaambia kuna uwizi unaendelea makanisani, washirika wanaiba, mapasta pia na wenyewe wanaiba. Yaani washirika wanaiba, watumishi wa Mungu pia na wenyewe nao wanaiba. Yaani ni kuibiana tu, ni wizi, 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 wizi. Huyu anaombewa huduma ya Kristo hatoi kabisa, au anatoa sehemu nyingine.
Huyu ameombewa na kanisa la KKT, mchungaji wa kule KKT au mwinjilisti amemuombea, akafunguliwa kabisa, biashara kweli ikaanza kuzaa matunda, akapata na kazi vizuri, alafu hatoi kabisa zaka au anatoa kwa mtumishi ambaye yeye anampenda, wakati aliyemuombea ni huyu huyu mwinjilisti. Wizi, wizi. Kwa Bwana ananiambia niseme, acheni kuiba, acha kuiba, acheni kuiba. Lakini pia wako pia kabisa watumishi wanajua fika kabisa, huyu mtu mimi, huyu mtu sijamuombea mimi, huyu mtu katika uchumi sio mimi kabisa, sio mimi niliyomuombea akafunguliwa katika uchumi, sio kabisa mimi niliyomuombea. Na kabisa mtu anakuja anatoa zaka na anapokea. Wizi, wizi. Bwana akanifunulia makosa 10 siku ya tarehe 22 kuamkia tarehe 23, akaniambia kwa nini siwainui watu? Kuna makosa 10 ambayo kila mmoja anayo, mojawapo la wizi. Wizi. Akaniambia wizi umetawala kanisani, wizi upo kwenye nyumba yangu, alafu watu wanamchora mchungaji wao tatuu, wanamchora uovu, wanamchora uovu, watu wanawachora watumishi wa Mungu uovu. Nayoongea yote yako ndani ya Biblia, lakini kuna mtu kabisa kabisa amekazana kabisa, yani huyo mtu maana yake ni hivi, ananichora tatuu, yani ananichora, yani ananipiga nini tatuu, ananitia chale, ananiweka alama kabisa. Yani Biblia ndivyo ilivyosema kwamba utatoa mahali ambako Bwana Mungu wako amechagua upakalishe jina lake. Na hata pia Yesu akasema hivi, msiache kutoa, shikeni adili na zaka. Yesu mwenyewe mwenye Ukristo wake huu. Sasa wizi uko wapi? Kuna ambao wanatoa lakini hawatoi ipasavyo, hawatoi ipasavyo. Mimi nataka nikwambie wewe ambaye unaamini kwa madhabahu ya huduma ya Kristo, na wengi ambao mpo, bahati nzuri namshukuru Mungu kwenye kanisa hili la huduma ya Kristo 90% ni waaminifu. 90% ya kanisa hili, 90% ni waaminifu kabisa. Tena sio 90 tu, 95, 95% ni waaminifu kabisa kwenye hapa. Kwa hiyo niseme pia na wale wengine ambao mpo kwenye makanisa yenu huko, iweni waaminifu, acheni wizi. Kama mchungaji wako amekuombea katika uchumi, katoe zaka. Tena sio zaka ile ya kule Katoliki kule ambako mnapangiwa. Zaka ni sehemu ya 10. Una magunia 10, toa gunia moja. Umepata shilingi 100,000, chukua bahasha yako, weka 10,000, peleka kanisani, iende kule ifanye kazi ya Mungu. Kama lakini huyo mchungaji ndio aliyokuombea. Kama Mwakasege amekuombea katika uchumi na ukafanikiwa kabisa, ukaanza kuingiza fedha milioni 1, milioni 2, toa laki zako 2 au kwenye bahasha, mpelekee Mwakasege afanye kazi ya Mungu vizuri. Bwana ananiambia wizi. Lakini pia watumishi wa Mungu, msipokee jasho ambalo hamjafanyia kazi, iko laana. Bwana kabisa kanaonyesha watumishi wanakanyaga vinyesi, choo hakijafurika, wanakanyaga vinyesi. Kwa nini? Wamechorwa tattoo. Kwa sababu gani? Wameiba. Wameiba. Hii nchi haiendelei kwa sababu gani? Tuna wezi wengi sana. Huu wizi ambao uko mpaka, yaani ukiona watu wa siasa hawa kuna ufisadi na wizi. Kaa ukijua huo wizi haujaanzia kule, umeanzia kanisani. Sababu huyu anayeiba ni Mkristo, huyu anayeiba ni Muislamu, na kabisa na msikitini anakwenda, na pakiwa na shughuli za ufunguzi, sijui jiwe la kanisa, jiwe la mradi wa kanisa kabisa, wanakuja, lakini huyu mtu ni fisadi. Kwa nini? Shida hana yeye, wizi wake ameuanzia kanisani. Anaiba kanisani, mchungaji haongei, eti anaogopa atahama kanisa. Hama, hama.
Anaogopa, unajua hapa nikisema, unajua atahama kanisa. Si ahame. Ahame. Yaani lazima ifike mahali watumishi wa Mungu muukemee uovu. Msiogope watu kuondoka kanisani. Tena niwaambie hawataondoka. Maana anayepoteza ndio anayeokoa, anayeokoa ndio anayepoteza. Wakemeeni hawa watu, waache wizi. Kemeeni hawa watu. Unajua tena hapa sasa hivi na watu wengi sasa, unajua wakipungua dunia, unajua tena wewe. Yesu mwenyewe alikuwa ana watu 5,000 akatimua wote, wakabaki watu 12. Yesu akasema hivi, mimi nilikuwepo kabla ya Abrahamu. Wakainua mawe wanampiga, Yesu akakimbia. Alafu alipokimbia tu wale 12 ndio wakarudi, wale 70 wakakimbia, wale 5,000 wakakimbia, na wale wakina Maria Magdalena ndio wakarudi, wakamrudia Yesu wale. Ndio, sema ukweli. Mtu kama anahama kanisa na ahame, usiogope, na ahame. Ni bora uwe na watu wawili kanisani ambao ni wenye nguvu kuliko uwe na watu 1,000 afu for nothing. Ndio, mimi nawaambia hapa na kabisa, na ndio maana Tanzania hii tumekuwa na Wakristo wa hovyo sana, wa hovyo, wa hovyo mno. Lakini huu hovyo unatoka kwa wachungaji. Wachungaji hawazungumzi ukweli. Wachungaji ni waizi, wanaiba. Wachungaji hawa ni wa mishahara. That's why mimi hapa nilipo sitegemei mwanadamu. Ndio maana ukiona hapa napasua kweli, kwa sababu sina anayemtegemea. Sina anayemtegemea mimi, sina. Namtegemea Mungu. That's why nikiona hata mtu amekuja kunisaidia, najua kabisa huyu mtu ni Mungu ndio amemleta, lakini pia pamoja ndio ameletwa, namheshimu, nampenda, najua kabisa kweli huyu mtu ni Mungu amemleta, kwa hiyo lazima pia nimtunze. Ndio, lakini simtegemei kwamba akifanya ujinga nitamwambia bwana, sikia, huu ni ujinga hapo umefanya, acha kabisa. Angalia leo hii, ona leo hii tuna makanisa ya hovyo, makanisa yamejaa masikini huko ndani, tumejaza huko watu ni wagonjwa kanisani. Kwa nini? Wachungaji hawafanyi kazi yao, maaskofu hawafanyi kazi yao, manabii mitume hawafanyi kazi yao, ni wizi tu unaendelea. Watu wanapigwa maalama tatuu tu, wanapigwa maalama tu, watumishi wanakanyaga vinyesi na wametulia tu kabisa. Ndio maana lazima kama wewe ni askofu ulikuwa unaiba, acha, anza kusimama katika misingi. Biblia inasema, Biblia imeweka wazi, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Maana yake okay. Hebu leo nisongee sana. Acha niishie hapa leo, lakini Bwana ameniambia niwaambie, acheni wizi. Acheni kuibia Mungu. Kuna wachungaji mnaiba, kuna waamini mnaiba. Acheni wizi, acheni wizi. Ziko formula za utoaji. Bwana kabisa amesema. Yesu alichukua maji. Okay. Yesu alichukua mate na udongo akachanganya akampaka mtu akapona kabisa. Lakini kuna wengine hayo hayo maji yanauzwa, hayo hayo mafuta yanauzwa. Waambieni watu watoe zaka, yaani watu watoe kulingana na fomu inavyosema. Mkomae hapo hapo, yaani mkomae hapo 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 hapo. Usianze kujijengea huko, ndio kuwapoteza Wakristo. Sisi hapa hamna formula hapa kwamba eti tumeunda formula yetu kwamba unajua tunakuombea maji haya 200,000, maji haya 5,000, haya shilingi 50,000. Sisi hatuna hayo mambo kabisa. Ni mchango, tunakwambia ni mchango, tuchangie. Utaki acha, sio lazima. Ni zaka, toa zaka. Hutaki acha. Sina haja nianze hapa, unajua kuna maji haya maji nimeyaombea ni ya upako, ni shilingi 50,000 chupa. Ndio maana Yesu akapita kwenye hekalu, pindua meza zile, nikamwambia watu wanafanya biashara kwenye kanisa. Bwana akaniambia waambie waache uwizi, na wakiendelea wataendelea kukanyaga vinyesi Na nchi zao zitachukuliwa na miji yao itachukuliwa. Sasa nyinyi endeleeni. Hii ni mwaka 2024. Subiria ifike 2026, 27 ndio mtaelewa. Ndio mtaelewa, yaani ndio mtaelewa. Ndio mtaelewa. 26, 27. Siwaambii, lakini ndio mtaelewa.
Amen.